Rais William Ruto kuwaondoa wafisadi wote katika serikali yake pamoja na kumtaka kutekeleza kikamilifu majukumu yake. Raila pamoja na wendani wake waliohudhuria dhifa ya Eid Baraza wamemsuta vikali aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Biden Muturi kwa matamshi yake dhidi ya serikali, wakimtaka kutoa ushahidi wowote alionao.
من النار.
Wakizungumza katika dhifa ya Eid Baraza iliyoandaliwa na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Nassir, viongozi hao wamezitaja kauli za Muturi za kuituhumu serikali kwa ufisadi na utumizi mbaya wa rasilimali za umma kama zisizokuwa na msingi wowote, kwani waziri huyo aliyepigwa kalamu hivi majuzi hajatoa ushahidi wowote kuthibitisha madai yake.
Look at the irony. Angalia ile ambayo kwamba, and it is shameful. Those who were in government then walikuwa wakisifu kama ambao hakuna lolote. Afadhali mimi ambaye kwamba nikikosoa na kosoa. Kuna wengine walikuwa wakisifu kisha baadaye sasa aona ya kuwa kitumbua kimeingia mchanga ndio ni pabaya.
Wametaja kauli za Muturi kama za kutafuta ufuasi na umaarufu kwa umma kwa manufaa yake kibinafsi na kisiasa.
Kwa nini maneno haya hakuyasema wakati akiwa kule ndani? Ayasema leo wakati ashatolewa.
Kuna madai mazito sana ambayo ametoa Mheshimiwa Justin Muturi, na tungemwomba sasa achukue hatua, afike pale kwenye vitengo vya uchunguzi na polisi, awasilishe stakabadhi ambazo ako nazo ili Wakenya waweze kujua ukweli ya yale madai ambaye ametoa.
Lakini hiyo mengi yapeleke kwa idara ya ujasusi ama kwa EACC wachunguze hiyo maneno.
Viongozi hao wa ODM sasa wanamtaka spika huyu wa zamani wa bunge la kitaifa kuweka wazi bajeti ya majengo mapya ya bunge almaarufu Bunge Towers, wakimtaka kueleza umma jinsi bajeti ya ujenzi wa jengo hilo ilivyopanda kutoka shilingi bilioni 6 hadi bilioni 17.
Naam, tunamwona
Kuna jumba hapo bunge inaitwa Bunge Towers ambayo kuna maofisi ya wabunge. Hiyo nyumba wakati tumekaa chini kama wabunge ilikuwa inafaa ijengwe na 6 billion. Wakati Muturi anatoka kwa ofisi, hiyo jumba ilijengwa na 27 billion. Hapo pia afafanulie sisi kidogo ili tujue hiyo jumba imetoka 6 billion namna gani na ikafika 27 billion. Fafanua hiyo pia.
Wakati huo huo, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amemtaka Rais William Ruto kuwakamata wafisadi walio katika serikali yake na kuzingatia katiba kikamilifu.
mkongwe wetu wa siasa Kenya nzima, Mheshimiwa Raila Odinga akikagua gwaride.
Ufisadi ni adui mkubwa ya Wakenya. Pesa mingi ambayo inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Tunataka mambo ya ufisadi ikomeshwe, na wale ambayo wamehusika na ufisadi washikwe na washtakiwe.
Kuhusu uchaguzi wa mwaka 2027, Raila amekanusha dhana kuwa huenda akamuunga mkono Rais Ruto na kusisitiza kuwa ODM itakuwa na mgombea wake.
Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja, sio ODM itakuwa kwa kiwanja.
Mike Chalo, TV47.